Kitu kinachodaiwa kuwa ni ndege ya kichawi imeonekana maeneo ya feri mkoani Mtwara, pembezoni mwa bahari ya Hindi, mapema asubuhi ya Machi 22 mwaka huu na kuzua taharuki kwa wafanyabiashara na wananchi wanaoishi maeneo hayo. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Paulo Joseph Mwale ni mlokole ambaye niliokoka kuanzia mwaka 1991. Kwa hiyo nimekuja hapa, mimi ni supervisor wa kampuni ya ulinzi. Kwa hiyo nilivyofika hapa, askari wangu akaniambia pale kuna uchawi umesombwa na maji. Mimi nikamwambia sasa ngoja nikaone na mimi nikajiridhishe, alafu naenda kuviharibu. Kwa hiyo nimefika hapa, nimekuta hivyo vitu, nimefungua chungu, nimefungua vifundo, nimefungua chupa. Ndani ya chupa kuna oil, sijui oil kitu gani, mafuta ya binadamu. Alafu kwenye vifundo mule kuna michanga, alafu kuna kama oil iliyogandaganda, sijui ni nini ile, na vitu vingine vichafu vichafu. Kwa hiyo nimevifungua hivyo vyote, vifundo vyote, na vingine sijavifungua kama viwili vitatu vikubwa, lakini vyote ni michanga. Lakini hiyo ni uchawi ambayo sijui huyo mchawi ameanguka baharini, basi hivyo vitu ndio ina maana vile vitu vimesombwa na maji kutoka huko vilikotoka, vimeletwa kando kando ya bahari. Kwa hiyo hapa ni uchawi. Hii ni ndege ya huyo mchawi. Hata wachawi wenyewe kama wapo hapo wengine wanajua jambo lao hilo hapo. Wanasema moyoni eti ndio kazi yetu hiyo hapo.
Kwa jina naitwa Salmini Aridadi kutoka hapa Feri. Kazi yangu ni udalali, cutting samaki. Unaona? Sisi bwana leo bwana tumesikia kuna watu tuna ndege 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 ndege. Tukasema ngoja tuangalie. Ila kuna mwamba mmoja hapa amefungua fungua. Fundo la kwanza amekuta mchanga mchanga. Alafu akafungua fundo la pili akakuta kama kuna visu visu vimekatakatwa. Unaona? Akafungua fungulo, akafungua kile chupa kile pale akakuta kuna asili kama damu. Unaona? Kwa hiyo kweli sisi hatuna uhakika kama kweli ni mazindiko au ni uchawi, sisi hatujui. Sasa mambo ya damu damu, si mkia, si wa paka, si nini. Unaona kuna mashaka mashaka mashaka.
Kwa majina naitwa Sunday Mwaya, natokea Lelwe. Ni mwenyeji wa haya maeneo ya feri. Haya matukio ya uchawi, ushirikina, kiukweli sisi tushazoea, sababu sio mara ya kwanza wala ya pili tunaona kanda hii hapa. Watu wanafanya, watu washakuja kutoa kafara mara kibao, ila sasa tuwa sababu tushazoea. Kuoga tuache na pilika zetu ndo kama hivyo tunaendelea nazo. Hatuwezi tukaacha shughuli zetu sababu ushirikina. Ndio hivyo tu, uchawi ni kweli upo, umeonekana live na kila mtu aliyokuja ameushuhudia. Wakongo walivyoona wamejua kwamba ile ni ndege wa wachawi. Sasa sijajua kama watu wa masafa walikuwa wanasafiri Dubai wapi au hapa hapa. Sisi tunaendelea kufanya shughuli zetu, kuogelea hatuachi na ng'onda tunavua vile vile.
Mimi jina langu naitwa Ali. Hivi vidude ndo kama hivi nilivyowakuta. Na mimi nimeona nilichoona labda bora vikae kwenye kiroba kuliko viendelee kuzalilika, inakuwa haijawa na maana. Bora viwepo kwenye kiroba mule mule. Watu waendelee na shughuli zao kama kawaida.
Naitwa Fadhili Saidi Lipwata, ni katibu wa soko la Feri. Kwa ufupi ni kwamba tumepokea hizi taarifa kutokana na hali ya taharuki ya sintofahamu iliyopo katika pwani yetu au fukwe yetu hii, kwa maana ya kwamba limepatikana tukio la kuonekana kwa ndege ya kichawi. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi au raia wote ni kwamba hii ni hali tu ya kawaida, kwa maana ya kwamba matambiko kama hayo yanatokea tu kwa kawaida. Kwa hiyo tunaomba tu wananchi na raia wote wasiwe na taharuki, waendelee tu kufanya tu shughuli zao kama kawaida, kwani haya matukio ni ya kawaida tu kwa jamii.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Faida Online TV, mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.